Haleluya! Mtu wa Mungu uliye popote na ambaye Mungu amekupa neema ya kusikiliza klipu hii wakati huu wa sasa. Yaani wakati ambao tunaonekana ya kwamba tuko kwenye shida, lakini tunaamini ya kwamba yuko Mungu anayesimama na watu wa haki. Yuko Mungu anayesimama na haki. Yuko Mungu atakayeendelea kusimama na haki. Yuko Mungu ambaye aliokoa kina Daniel katika matundu ya simba. Yuko Mungu aliokoa kina Petro katika magereza. Yuko Mungu aliokoa kina Paulo na Sila katika magereza. Tunaongea maneno haya kwa sababu mwisho wa siku mshahara wa maovu lazima iwe mauti au yawe madhara yote, kwa sababu katika maandiko ambayo nimezidi kuyasoma wakati mwingi ambao nimekuwa nikiongea katika ile Warumi 2 mstari wa 9 anasema dhiki na shida ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, lakini utukufu na heshima ni juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Nasoma maandiko hayo katika ile Warumi 2 mstari wa 9. Anasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Pamoja na hayo, hata kama baba yetu, kwa sababu tu ni ya ule wema wake ambao nyie kama nyie ndo hamkutaka kumpa usajili, lakini sisi katiba na sheria zote tulizifuata. Nyie kama nyie kwa mapenzi yenu na makusudio yenu binafsi hamkutaka kumpa usajili, lakini ameendelea kwa miaka yote ambayo hakuwa na usajili. Tumeendelea, tumefanya ibada, tumebadilika, tumesafishika fahamu zetu, lakini mwisho wa siku leo hii kwa sababu tu ya kupinga bandari, tunafahamu kwa sababu kama ni kesi, mbona wengi tu mitaani hawajasajiliwa? Yani nyinyi mmemfunga mmoja ambaye anasajili, lakini sisi tukianza kupita tunawaletea hata makanisa 200 300 ambao hayana usajili, lakini mtu alikuwa anaendelea, yuko kwenye process za usajili. Kwani mna kusudio gani la kumweka ndani? Lakini tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye ataingilia kati. Yuko Mungu ambaye ataingilia kati. Mmeacha wezi wanafilisi makampuni ya serikali humu, wanafilisi taasisi, wanaingiza hasara taasisi. Mmewaacha wako wanazunguka zunguka mitaani humu, wanazunguka zunguka mitaani humu, wanatembelea magari ya serikali, mnawapa na mafuta. Lakini wema wanaobadili vibaka kwa watu wema, wanaobadili watu ambao tumejawa na mawazo ya zinaa na kujichua, mwisho wa siku tunakuwa ni watu ambao tumetakasika na tunafanya vitu vya akili na vitu vya maana. Hao ndio mnawapeleka gerezani. Lakini watu wanaoingiza hasara taasisi, shirika la ndege, shirika la reli, shirika la mabasi, mabasi yanashinda na yaharibika tu, mabasi ya mwendo kasi yamebaki yamepaki tu kule karakana. Kwa mwisho wa siku hao ndio mnaoacha mitaani humo, mnawaongezea na vyeo vingine, mnawapa na tunu juu ya uongozi bora. Tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye aje kuwalipa kisasi. Na Rais Samia, tunaongea haya, tunaona mabango huko yamebandikwa, tunapita huko Mafiati, tunapita wapi? Mabango yamebandikwa, unasikia watu, unawasikia watu wa namna gani? Yaani watu ambao huo unawasikia ni watu ambao wanakuwa wameongea kwa lugha gani ambayo wewe ndio huo unasikia. Sisi ni Watanzania, sisi tunaongea ni Kiswahili tu na Kiswahili na lugha zetu za Kibantu na Kiingereza kwa mbali, lakini tumeongea lugha za namna zote. Lugha za namna zote, Kinyakyusa kimeongelewa, Kisafwa kimeongelewa, Kiswahili kimeongelewa, Kiingereza kimeongelewa, vyote hivyo bado hujavisikia. Wewe bado huko tu unaendelea, sijajua aina gani ya watu ambao unawasikia. Lakini tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye anakuja kuwalipa. Na wewe tulia, Ackson Mwansasu. Unasema unatuwakilisha Mbeya. Unawakilisha Mbeya wapi? Mbeya ipi ambayo unawakilisha wewe? Au kuna Mbeya nyingine zaidi ya Mbeya hii ambayo sisi tuko? Mbeya hii ambayo mchungaji wetu amelia kwa sauti ambayo hadi mtoto anajua kwamba Mbarikiwa alilia, anajua kwamba Mbarikiwa aliongea. Lakini nyinyi mnasema hamjasikia. Tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye kuwalipa kisasi. Tunaongea haya, hatutishike na vyeo vyenu, kwa sababu hivyo vyeo kwanza sio kwamba ni vya ukoo wenu, kama nyie ndio mnaweza mkatutishia tu kwa sababu nyie mmekaa kwenye vyeo vya spika hapo, kwa unaweza kutufanyia chochote. Hata ukifanya chochote ukaamua kutua ukatufunga na sisi gerezani, pamoja na hayo tunajua Mungu alija kuwalipa. Mungu anakuja kuwalipa, anakuja kuwalipa. Vyeo vya urais vinapita, vyeo vya spika vinapita, vyeo vinapita, vinapita hivyo vinapita, ni vya muda wa kitambo tu, na siku na saa yoyote mambo yanaweza kubadilika. Hicho cheo cha urais usiwe nacho, hicho cheo cha spika usiwe nacho, na hata aliasha wewe mwenyewe kutokuwa hai kabisa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba yuko Mungu ambaye aje kutulipia kisasi. Tumelia kilio ambacho wewe rais siazani kama hujasikia. Mchungaji wetu amelia kilio pale mahakamani pale, amelia, ameongea kwa sauti za kila namna, ameongea kwa sauti za kila namna. Lakini sijajua kama mnasema mnasikiaga watu wa namna gani. Lakini si unajua mchungaji wetu aliongea kwa namna ambayo hadi mtoto, hadi kuku, hadi bata zinajua kama Mbarikiwa Mwakipesile aliongea.
Lakini sasa sisi tunawakilisha wananchi, tunasikiliza maoni. Mnasikiliza yapi sasa? Mnasikiliza yale wanaowapongeza tu, yale wanaopongeza. Mtu akilalamika anaumizwa, nateswa, nahangaishwa huku, mbona naonewa, hayo hamsikilizi. Mtoto wangu kauliwa, mbona hayo hamsikilizi. Nimefungwa bila kuwa na hatia, nimefungwa kwa kosa ambalo nimekandamiziwa tu, hayo hamsikilizi. Mnasikiliza tu wale wanaopongeza. Sisi wanaopiga mwingi tunalamba asali. Sisi huko asali haifiki. Asali huku nyuma kwa sisi haifiki. Kwa tunalalamika kwamba kule mbele kule wale wanalamba asali nyingi, sisi kwetu huko haifiki, huku vinafika vibakuli vikavu. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja, ambapo waliokuwalipa waovu wote walio kwenye chama cha CCM na walio nje ya chama cha CCM wote ambao walishiriki uovu. Na mwitengeneze njia ya Bwana, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Tazama ni heri mtu yule afiwaye, tazama ni heri mtu yule afunguaye gerezani bila hatia. Tazama ni heri mtu yule ambaye mtoto wake ameuawa. Tazama ni heri mtu afaye na akapata kupumzika baada ya tabu zake. Na hii ndio maana ya neno Maranatha. Amen.